Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini una uzima tele na afya njema siku ya leo ya tarehe 2 mwezi wa pili, siku ya Jumapili mwaka 2025. Ni wakati mwingine ambao ninakuja ninakuletea neno la Mungu lenye uzima linaloweza kubadilisha maisha ya kila mtu na kumtoa katika hali moja kwenda katika hali nyingine ya utukufu. Na kuletea ujumbe wa neno la Mungu ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Letema Laizer wa huduma ya Family Discipleship Ministry, au kwa maana ya family, wanafunzi katika familia. Tuko kwa ajili ya kukuelimisha, tuko kwa ajili ya kukufundisha uweze kumjua Mungu, na ukimjua Mungu uambatane na Mungu, ukimjua Mungu ushikamane naye na Mungu ataambatana nawe. Kwa somo la leo linasema, nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe Bwana. Nao wakujuao jina lako. Ni nani anamjua Mungu? Je, Mungu ni nani kwako? Je, ni viwango gani unamjua Mungu katika maisha yako? Maana unao wakujuao jina lako watakutumaini wewe Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakalo muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Wale wakujuao jina lako. Mwandishi katika Zaburi ya 9 hiyo sitakusomea, lakini hapo ndo nimechukua kichwa cha somo. Wale wanaomjua Mungu wanamdhihirisha Mungu, na mapenzi ya Mungu yanadhihirishwa kupitia wale wanaomjua Mungu. Hili ni somo ambalo tumeangalia katika ibada ya leo inayosema mapenzi ya Mungu yanadhihirishwa kwa wale wanaompenda Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu yanadhihirishwaje kwa wale wanaompenda? Biblia inasema katika Methali 8 ukisoma kuanzia mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ndio hicho cho Yesu anasema, sio ninyi ndio mlionichagua. Maana yake ni kwamba hatukuwa na vigezo vilivyomfanya Mungu atupende wala atuchague. Lakini tunapojua kwamba tumependwa na tunapewa nafasi kwa kumjua Mungu, kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwa wanadamu katika formula mbalimbali. Hata kwa majina ya Mungu alijidhihirisha katika majina mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana kwa wakati wa Musa aliwaambia, mimi niko ambaye niko ndiye ninayekutuma. Lakini wakati wa Agano Jipya Yesu akasema mimi ndiye. Lakini kwa maana ya lugha nyingine katika kitabu cha Ufunuo akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho, aliyekuwepo na atakayekuwepo. Akasema si ninyi mlionichagua. Maana yake hatukumchagua Mungu, lakini yeye ndo alituchagua ili tumzalie matunda kwa kuishi kwetu kuendana na sheria za Mungu, kanuni za Mungu katika kumwakilisha Mungu, ili mapenzi yake yadhihirishwe kwetu sisi na kwa watu ambao wanatuzunguka, kwa wao kuiona nuru ya Kristo, kwa wao kuiona utukufu wa Kristo, kwa wao kuona neema ya Kristo ikidhihirishwa kwa utukufu mwingi. Yesu anasema si ninyi mlionichagua, bali mimi niliyowachagua ninyi, nanyi nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Wiki iliyopita tuliangalia kwamba Mungu anasikia maombi na anajibu maombi. Lakini leo tunaangalia wale wakujuao, wale wanaolijua jina la Mungu. Mungu anadhihirisha mapenzi yake, anadhihirisha utukufu wake, anadhihirisha nguvu zake kwa watu kama hao. Ndio maana katika Methali 8:17 anasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii yako ya kulishika neno la Mungu. Na ndio maana mtunga Zaburi ya 119 mstari wa kwanza ukisoma anasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Maana yake umemjua Mungu, umezijua sheria zake, umempenda Mungu, umeambatana na sheria zake na kukaa katika pendo lake usiku na mchana, unayatafakari kama alivyomwamuru Yoshua, akamwambia utakapoiangalia torati hii, utakapoiangalia maneno yote yaliyoandikwa katika torati hii na ukapate kuyatenda, akamwambia ndipo utakapofanikiwa kila uendako. Maana yake neno la Mungu linapokuwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ndani ya nafsi zetu na tukalitendea kazi, linadhihirisha mapenzi ya Mungu, linadhihirisha ukuu wake, linadhihirisha utukufu na nguvu na mamlaka ya Mungu ndani yetu. Na ndio maana Yesu akawaambia, sio ninyi mlionichagua, lakini ametuchagua mimi na wewe kwa kusudi, ili tukapate kumzalia matunda, matunda kwa mwenendo, matunda kwa uaminifu, matunda kwa utakatifu, matunda yapasayo toba kwa sisi kumwakilisha Mungu kama mawakili wa Mungu. Kwa tabia zetu tumwakilishe Mungu, kwa mwenendo wetu mzuri tumwakilishe Mungu, kwa upendo wetu ambao Mungu alitupenda na sisi hatupasa kupendana, na sisi hatupasa kumwakilisha Mungu ambaye ni roho, Mungu ambaye ni upendo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayenitazama, na kuomba sasa tuweze tukaangalie maandiko. Maandiko ni mengi, lakini nitakupa baadhi tu ambayo itakayokusaidia katika somo hili linalosema wanaomjua Mungu wanamdhihirisha Mungu. Wanasema wale wakujuao jina lako, nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe Bwana. Ni namna gani tunamtumaini Mungu? Kwa sababu tumemjua. Ni namna gani tunajenga ushirika na Mungu? Kwa sababu tumemjua na amejidhihirisha kwetu kwa majina, kwa nafasi mbalimbali. Maana jina la Mungu ni jinsi Mungu alivyojidhihirisha kwa majina tofauti tofauti, alikuwa anaonyesha nafasi. Ndio maana Ibrahimu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, alipoenda kumtoa mwanae Isaka dhabihu ya kuteketezwa, wakati Isaka akamuuliza, tuna moto, tuna kuni, mwana kondoo au dhabihu iko wapi? Akamwambia katika mlima wa Bwana atapatikana. Na hakika Mungu alimdhihirishia Isaka kwamba kile baba alichotabiri kikatokea. Tunajua pale akaita mahali pale katika ule mlima, akasema hata sasa Bwana, katika mlima wa Bwana atapatikana. Akaita mahali pale Jehova Jire. Jehova Jire hailikuwa jina la Mungu, lakini ilikuwa ni ufunuo ambao aliona kwamba katika huo mlima wa Bwana Mungu atafanya atakachotaka kufanya. Anasema wao nao wakujuao jina lako watakutumaini. Alimtumaini Mungu hata katika hali ambayo ilikuwa sintofahamu. Alijua okay, sasa naenda kumtoa mwanangu kama sadaka ya kuteketezwa. Lakini Mungu alikuwa anapima moyo wake ili angalie, je, moyo wake unampenda yeye au unampenda mtoto kuliko Mungu anayetoa watoto. Katika Methali akasema, nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo udhihirisho wa Mungu, upendo wa Mungu unafunuliwa kwetu kwa sisi tunaokubali kutembea katika sheria, kutembea katika kanuni, kutembea katika sheria zake. Ndio maana Zaburi ya 119 akasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Mwenendo wa sheria mwenendo wa sheria za Mungu zinapokuwa ndani yetu, tukiishi na kuitendea kazi, hakuna kinachomzuia Mungu kutokujibu maombi yetu, au hakuna kinachomzuia Mungu kutokutenda kile alichokusudia kutubariki, kutuongoza, kutufanikisha katika maisha yetu. Na tutaangalia baadhi ya mistari mingine kusupport kile ninachokufundisha kwa siku ya leo. Tukiitafuta utakatifu, uaminifu, haki, upendo, tukidumu katika maombi, tukijua maombi, anasema kuna usemi anasema a life without a prayer is a life without God. Mtu asiyekuwa mtu wa maombi ni maisha bila Mungu. Maana yake hatutafanikiwa hata kama tunasema tunazijua sheria za Mungu, lakini kama tusipotenda zile sheria na kukaa katika pendo la Mungu na kudumu katika maombi, maana Biblia imesema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana anasema hayo ni mapenzi ya Mungu.
Lakini ukisoma Biblia imetupa assurance au uhakika kwa sisi kukaa ndani ya neno la Mungu na neno la Mungu kukaa ndani yetu, kama mtunga Zaburi aliposema 119 mstari wa 11, akasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Paulo naye akanukuu katika Wakolosai 3 akasema na neno la Kristo likae kwa wingi katika hekima na katika maarifa. Ukisoma katika Wakolosai 3 mstari ukianzia 16 pale utaweza kujifunza kitu, itakusaidia. Kwa hiyo nini tunachojifunza hapa, watumishi wa Mungu na ndugu watazamaji? Mungu unapomtumaini analeta mapenzi yake kwetu sisi, yanadhihirishwa katika muonekano wa kimwili na katika muonekano wa kiroho. Maana yake kwa lugha rahisi ni kusema wale wanaomjua Mungu wanazijua sheria za Mungu, wanajua kanuni za Mungu, wanajua Mungu katika uweza wake, katika mamlaka yake, katika utakatifu wake, na kumwendea Mungu kama alivyo mtakatifu kwa kuzitenda zile amri au kuifanya kazi kutokana na kuifanyia kazi zile sheria au maagizo aliyosema. Maana katika sheria ya Mungu ndipo kuna ahadi zake. Tukapate kuangalia katika Isaya 55, ukiweza kusoma mstari wa kwanza, ameongelea kitu ambacho Mungu anasema juu ya neno lake lilivyo halitamrudia bure mpaka litimize yale mapenzi aliyokusudia. Kwa kama amesema mwanangu nitakubariki, hakika atakubariki. Kama amesema mwanangu nitakupigania, amini. Weka tumaini lako kwa Mungu, weka moyo wako kwa Mungu, mtumaini yeye, mtegemee yeye, mwishie yeye, na usiangalie wala usitegemee akili zako, maana Mungu hakika njia zake ni kamili na ni mkamilifu katika njia zake zote. Ukisoma katika hiyo Isaya 55 mstari wa 11 inasema maneno haya: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Mungu ameahidi wale walijuao jina lake, wale wazishikao sheria za Bwana, wale wazishikao shuhuda za Bwana na kuzitenda, Mungu amesema ataenda kutimiza ahadi za kukubariki, ahadi za kukulinda, ahadi za kukusaidia, ahadi za kukutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine ya utukufu. Kwa hiyo unapoanza mwezi huu wa pili, tafakari ni namna gani unaweza ukaimarisha tumaini lako na moyo wako kumwelekea Mungu zaidi kuliko vitu vyote, kuliko mazingira yaliyokuzunguka au marafiki au vitu vilivyokuzunguka, kwa sababu kile ambacho kinachukua nafasi kwenye moyo wako zaidi kinaweza kikageuka Mungu kwako. Inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni watoto wako, inaweza ikawa ni mume, ikawa ni mke, ikawa ni kitu ambacho unaipa kipaumbele au kuipa muda zaidi kuliko Mungu. Hata simu yako inaweza ikawa Mungu kwako, au hata tumbo lako usipoangalia linaweza likawa Mungu kwako. Na ndio maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki ushirika, hataki kushare utukufu na vitu vingine. Amekuumba kwa mfano na kwa sura, anataka umtumikie, anataka umtalie matunda, anataka ukapate kumdhihirisha yeye katika jina, katika mambo yote. Ndio maana akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi. Anasema na nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote wapate kuona matunda na matendo yenu mazuri. Ukisoma kwa Kiingereza imeongelea deeds, deeds kwa maana ya matendo, nidhamu, muonekano na mambo kama hayo. Kwa hiyo katika Isaya 55 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu nililoamuru. Akasema nitakubariki, akiahidi atakubariki. Hakika yake Mungu kwa uaminifu wake na kwa utakatifu wake hajawahi kusema uongo na hajawahi kukosea. Maana yeye ni Mungu ambaye anatembea katikati ya hukumu za haki, sheria zake, kwa uaminifu wake analiangalia neno lake kuliko jina lake. Maana neno lake ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni uzima wetu. Yesu Kristo ni nguvu yetu. Yesu Kristo ni ukombozi, ni mkombozi wetu. Kwa hiyo anapoliangalia lile neno la uzima lililosema nitawaokoa, nitawapigania, nitawatetea, hakika anatimiza, kwa sababu Kwa sababu anataka sisi tumtukuze, tumwadhimishe, na ndio maana akasema nao wakujuao jina lako watakutumaini. Maana Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote, kwa sababu yeye ndio muumba, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tunamuita Elohim, maana yake ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anavitawala, anavimiliki, anaweza kuvitisha kitu chochote ikawa anavyotaka ikiwe. Kwa hiyo kama mwanadamu kwa asili lazima tumrudie Mungu, tumgeukie Mungu, tumtafute Mungu na tumtumaini. Lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwe ndani yetu kama tunaweka tumaini letu kwa Mungu. Tuwe watu wa kusoma na kusoma neno la Mungu na kulihifadhi neno la Mungu, kama Daudi alivyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kuweka moyoni sio kukariri tu. Kuweka maana yake kulielewa, kuliishi na kulitendea kazi. Biblia inaposema tafuteni upendo na uaminifu. Kwa hiyo tukiliangalia hilo neno la Mungu linapozaa matunda ndani yetu, kwa sisi kujua yatupasayo, italeta utukufu wa Mungu na baraka za Mungu. Kumbuka somo linasema, tumeangalia kwamba tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe wasikiaji na watendaji. Maana katika hilo tunaona utukufu wa Mungu. Kuna mambo niliandika nikasema, mtu ambaye anamjua Mungu upendo wake utaimarika, upendo wake au ushirika wake na Mungu utaimarika maradufu. Kwa maana yake utakuwa mtu wa kutafuta fellowship. Fellowship ni ushirika na Mungu wa kila siku kuliko vitu vyote. Maana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hilo swala la kutafuta sio swala la ukiri tu, ni swala la ku maintain relationship, ku maintain daily intimacy na Mungu wako. Yaani ukiamka cha kwanza utafakari juu ya ufalme wa Mungu na Mungu na uhusiano wako. Alafu katika kuhakikisha kwamba ule ushirika unadumu, unatakiwa sasa ujue kutembea kwenye kanuni na sheria za kimungu katika kukamilisha wajibu wako wa kila siku. Wajibu kama mume, wajibu kama mke, wajibu kama raia, wajibu kila mtu kwa nafasi yake ambayo Mungu amekupa. Na ndio maana sehemu nyingine Paulo aliwaambia katika Matendo 20:35 aliwaambia, naomba nikusomee hiyo Matendo. Paulo alihimiza akasema, nalifanya kazi kwa bidii nyingi ili kwamba niwe pia sehemu ya kuweza kuwa baraka kwa jamii yangu. Naomba nikusomee, maana anasema ni bora kutoa kuliko kupokea. Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtume na mwalimu na mhubiri wa mataifa. Paulo alikuwa na sifa hizo. Anasema Matendo 20, tuko kwenye kichwa kinachosema wao nao wakujua jina lako watakutumaini wewe. Amen. Matendo 20:35, Biblia imeandika maneno haya: katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo hapo Paulo alionyesha kwamba hakuhubiri Injili tu, aliishi matendo yatokanayo na Injili aliyohubiri. Alifanya kazi kwa bidii, alijituma, alifanya kazi kwa mikono yake, alisaidia jamii iliyomzunguka na wale waliokuwa nyumbani mwake, maana yake wale waliokuwa chini yake. Lakini pia alihakikisha pia anawasaidia wanyonge, kwa maana Mungu ni Mungu anayejali watu wanaopenda wenzao na kuwasaidia kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu katika sheria ya pili ambayo ni kuu ni baada ile amri ya kwanza inayosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa akili zako, wala usitumainie akili zako. Maana yake anasema amri ya pili anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni namna gani unaweza kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wale waliokuzunguka, kwa jamii iliyokuzunguka, kwa taifa lako? Kwa sababu tusiwe watu wa kulalamika.
Tuonyeshe upendo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kuwajibika ipasavyo, kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa utakatifu na kwa uaminifu. Mungu atadhihirisha ukuu wake na mapenzi yake kwetu sisi tunaomtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo akasema alifanya kazi, maana yake alihubiri Injili, aliwafundisha wanafunzi wake, lakini pia alifanya kazi ya mikono ili kwamba apate kuwasaidia watu ambao walikuwa hawana uwezo waliokuwa wamemzunguka katika jamii ile, mahali popote alipokuwa. Wakasema tukumbuke maneno ya Bwana Yesu. Kwa hiyo matendo ya upendo yanadhihirishwa na utoaji, jinsi unavyojitoa kwa jamii yako, kwa taifa lako, kwa nchi yako, kwa majirani na kwa watu wote. Na ndio maana Biblia inasema tafuteni amani na watu wote na huo utakatifu. Amani haiji kama wewe unakuwa unategea zile shughuli ambazo ni za jamii au shughuli ambazo zinakuwa watu unasema tufanye hivi au ufanye hivi, au unakuwa kinyume, unakuwa hutafuti ule umoja na uaminifu ambao Mungu amesema tafuteni amani na umoja. Lakini amesema pia kila mtu na awajibike kwa jinsi, ili kwamba usiwe mzigo. Usiwe mzigo kwa taifa lako, usiwe mzigo kwa nchi yako, usiwe mzigo kwa familia yako, lakini uwe baraka, na baraka hiyo ikapate kuonekana. Na ndio maana Paulo akasema nalifanya kazi ya mikono yangu ili kwamba nisikose cha kuwapa watu wahitaji. Kwa sababu ni bora kutoa kuliko kupokea. Huo ni upendo wa kujitoa. Huo ni upendo wa kutaka kuzaa matunda, kwa sababu Yesu anasema katika Yohana 15, ukisoma katika Yohana 13 mstari wa 15, Yesu akasema nimewapa kielelezo. Anasema mna heri mkifanya kama nilivyoonyesha. Lakini ukienda kwenye hiyo sura ya Yohana 13 mstari wa 35, ukipata kusoma, Yesu anawapa agizo, anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Akasema mkipendana hivi watu watajua kwamba ninyi ni wanafunzi. Upendo usitiri wingi wa dhambi, upendo ufadhili, upendo umebeba baraka na uzima, na imebeba kuwajali wengine na kuwasaidia wengine. Hiyo ni sifa ya wale wanaomjua Mungu na walioweka tumaini lao kwa Mungu. Unaweza ukasoma pia katika Methali kwenye eneo la kusaidiana, Methali 11:25 na Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Nitakusomea maandiko alafu nitaruka niende kwenye kipengele cha maombi. Mtu aliyemjua Mungu na kuweka tumaini lazima awe mtu wa kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, kwa maombi na kwa dua na kwa sala. Kwa na kufundisha siri za kimbingu ili uweze kufanikiwa mwaka huu 2025. Yale ambayo hayakuwezekana 2024 yawezekane kwa 2025. Ndio maana nimeanza katika, kama ulifuatilia masomo yetu yamekuwa ni katika mtiririko wa kukusaidia ya kumjua Mungu, kuanza ushirika na Mungu, tukasema nguvu idhihirishayo, tukaja katika nguvu idhihirishayo kwa kumjua Mungu, tukaja katika Mungu anayesikia na anajibu maombi. Lakini leo tuko kwenye somo linalosema nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe Bwana. Na katika kumtumaini Mungu kuna vitu vinafanyika kwa sababu ya tumaini lako kwa Mungu. Vitu vingi vinafanyika kiroho, kimwili. Wacha tusome kwenye hilo eneo ambalo linasema kwa habari ya kujitoa na kuwasaidia watu. Inaweza isiwe tu msaada wa fedha. Kuna mwingine anahitaji muda umsaidie kumuongoza, kumfundisha, kwa sababu Yesu aliposema sio ninyi mlionichagua, anasema mimi ndio niliowachagua nikawaweka mkazae matunda. Kwa hiyo Mungu amekuweka katika nafasi mbalimbali katika jamii ili uweze kusaidia jamii yako. Usifurahie unapoona jamii yako inateketea kwa kukosa maarifa, na wewe Mungu amekupa hiyo hekima na maarifa au ujuzi. Uwe taa katika eneo lako. Ndio maana akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu na nuru yenu iangaze mbele ya watu. Watu wakiona mwenendo wako mzuri, uaminifu wako, utakatifu wako, bidii yako ya kufanya kazi, bidii yako ya kusaidia watu wengine, bidii yako ya kutenda mambo makuu kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unadhihirishwa ndani ya wale wasiomjua Mungu. Mungu anasema watu wawatazamapo matendo yako, matendo yangu, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Sio wakutukuze wewe, wamtukuze Mungu aliyekupa hiyo neema, aliyekupa hiyo nafasi, aliyekupa hiyo fursa, na umeitumia vizuri. Ndio maana akasema wale wanitafutao kwa bidii. Bidii maana yake kuna vitu unapaswa kufanya kwa bidii zaidi kuliko wengine.
Ndio maana Yesu akawaambia, imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo, hamtaweza kuiona ufalme wa Mungu. Maana yake lazima tuwe na macho ya ziada ya upendo, macho ya ziada kuona na kujua yatupasayo kutenda. Ndio maana akaambia utakapoiangalia sheria hii kwa ukamilifu wake ulivyo na kufanya sawasawa, sio kwa unavyotaka, sawasawa na nikuagizavyo hivi leo. Anasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kapu lako. Yani maana yake Mungu ameahidi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika kitabu cha Methali, nataka nisome hiyo Methali, Agano la Kale, kitabu cha Methali, Methali sura ya 11 mstari wake wa 25, katika kusaidia wengine. Inasema, nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Amen. Kwa hiyo katika Yohana waraka wa kwanza, hiyo nimekusomea kitabu kile cha Methali, nimesoma mistari miwili tofauti. Unaweza ukasoma mwenyewe kwa wakati wako zaidi upate kuona. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ni Agano Jipya, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 inatufundisha juu ya upendo wa Mungu, lakini upendo wa kupendana sisi kwa sisi. Anasema maneno haya kianzia mstari wa 7, anasema wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kumbuka kichwa cha somo letu. Mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Tuko kwenye kipengele kinachosema wale wanaomjua Mungu watadhihirisha upendo wa Mungu kwa wale wanaohitaji. Au kwa Kiswahili rahisi anasema wale wanaomjua Mungu kwa upendo wake watajitoa kwa wale wanaohitaji msaada wake. Sehemu ya tatu inasema maombi ni ufunguo. Maombi ni mfumo wa maisha kwa mtakatifu, kwa mtu anayemjua Mungu. Kwa sababu katika kudumisha ushirika wako na Mungu kila siku, lazima ujifunze kutafuta ushirika wako na Mungu kwa maombi, kwa sala katika maisha yako ya kila siku. Ayubu anasema ya Ayubu 22 ukisoma kuanzia mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yake Mungu yatakujilia, mema yote aliyoamuru. Wanaomjua Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni sifa ya mtu aliyeweka tumaini lake kwa Mungu. Zaburi ya 66 ukisoma anasema mpigeni Mungu kelele za shangwe, anasema nyimbo na nini, anaongelea huko vitu namna gani tunapaswa kumsifu Mungu. Hata ukisoma Zaburi ile ya mwisho ya 150 ameelezea vizuri katika hayo mambo ya kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma pia katika Isaya 29 mstari wa 13, Isaya 25 mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9, tukionyesha kwamba Mungu macho yake yanatafuta watu wanaomtafuta, lakini wanaomwabudu katika roho na kweli ili apate kuwabariki. Kipengele kinachofuata anasema mapenzi ya Mungu yanadhihirishwa kwa wale wanaomjua na kuambatana na sheria zake. Hiyo tulishaangalia, lakini kipengele hicho hicho Mungu ameahidi baraka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8, kitabu cha Sefania 3:17, imebeba baraka, imebeba uzima, imebeba kusudi la Mungu kukutetea, kukupigania. Acha tusome hayo maandiko mawili alafu tutamaliza hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 38 Na mstari wa 8, sorry, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8 na Sefania tutasoma Kumbukumbu la Torati. Neno la Mungu linasema maneno haya. 31 mstari wa 8, Biblia imeandika maneno haya: naye Bwana ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Ahadi hiyo ya Mungu imedhihirishwa kwa wale wanaomjua na kuweka tumaini lao kwa Mungu. Maana yake assurance ya Mungu amesema, ukinitumaini, ukinitegemea, ukinipenda, ukiambatana na sheria zangu, ukidumu katika kutenda matendo mema, kuonyesha upendo, kudumu katika uadilifu, utakatifu, maombi, uhusiano, maana Mungu anataka ushirika kila siku na kumwabudu katika roho na kweli, maana maisha yako yamtegemee Mungu. Anasema hakika yake Mungu amesema, naye Bwana ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, atakuwa na wewe pamoja, atakuwa pamoja nawe katika maisha yako ya kiroho na kimwili, atakuwa pamoja nawe katika biashara yako, atakuwa na wewe pamoja katika familia yako, ndoa yako. Mungu ukimruhusu, ukimtumaini, atajidhihirisha katika nafasi ya Mungu anayekulinda, Mungu anayekupigania, Mungu anayekubariki. Ukisoma katika hiyo kitabu cha Sefania 3, anasema kwa Kiingereza, the Lord your God in your midst, the mighty one will save. Kwa ukisoma kwa Kiswahili utapata kuona kwamba Mungu ameahidi kwamba atakuwa katikati yako. Ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza ili akuokoe. Na akisha kuokoa, anataka umfurahie, umtukuze, ushangilie. Kwa hiyo atasimama kama Mungu katika maisha yako, atakutetea, atakupigania. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni nini unachohitaji? Jenga ushirika na Mungu, tafuta ushirika na Mungu, soma neno la Mungu, liishi neno la Mungu, zitafakari juu ya sheria za Mungu na ahadi zake, kwa sababu ni za amina tena ni kweli. Naye Mungu atadhihirisha baraka na nguvu na uzima na mafanikio yote aliyosema. Atakufanikisha, atakubariki, atakutetea na atakufanikisha kuliko unavyofikiri. Mungu wa mbinguni akubariki. Hii ni mwendelezo wa somo. Kwa kawaida tunatoa kila kadri Roho Mtakatifu atakavyoachilia ujumbe huu. Kwa hiyo ni wakati wa kutafakari na kumtumaini Mungu kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama taifa. Taifa lisilo na Mungu halina maarifa ya Mungu, halijui kesho yake. Maana taifa lenye Mungu, Mungu anasema na anatutaka tumtafute, tumwangalie, tuweke tumaini letu, mioyo yetu imwelekee yeye, ili tuwe salama, lakini pia tubarikiwe na Mungu, tuongozwe na Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki, kwa sababu ameahidi katika Zaburi ya 91 mstari wa 4 na mstari wa 15 hadi 16 kwamba atakufunika kwa mbawa zake. Atakufunika, maana yake pale ambapo unakuwa katika hali ya sintofahamu au vita au majaribu mbalimbali, Mungu wa mbingu na nchi atakufunika. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Maana yake majira hayatakwenda kinyume nawe. Kwa wakati huu ambaye tuko kwenye majira ya mvua, tunaenda kumsihi Mungu aachilie mvua ya baraka isiyoleta maharibifu, isiyoleta tsunami na maharibifu mengine, kwa sababu tunataka mvua. Maana yeye ndio huonyeshea mvua ya haki wenye haki na waovu, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu, lakini tumepata neema na upendeleo tunapomtumaini Mungu na kumtafuta Mungu. Baraka zitaachiliwa double au mara mbili, kwa sababu yule unayempenda kwa bidii ndio utakayembariki zaidi. Kwa hiyo Mungu anakupenda na anataka mimi na wewe tumtafute, anataka mimi na wewe tutafute ushirika na yeye kila siku. Tupate muda wa kuambia wengine habari njema, tupate muda wa kutafuta ushirika na Mungu na kuwashirikisha wengine juu ya ufalme wa Mungu. Maana amesema katika ile Yohana 15, sio ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, ili lolote mtakaloliomba kwa jina langu Baba apate kuwapa. Ni matumaini yangu kwamba maombi yetu yatajibiwa kutokana na sisi kutafuta ushirika. Biblia inasema heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Sheria ya Bwana ndio itakayetuweka salama. Sheria ya Mungu ndio itakayetufanikisha kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama taifa. Kama taifa tukitaka kufanikiwa, tuzitafute sheria za Mungu, tudumu katika haki ya kweli, haki ya Mungu, ukweli. Maana anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kuijua kweli ni kuijua haki ya Mungu na kutembea katika kutimiza yale yaliyotokana na wewe kununuliwa hiyo haki, kwa sababu tukumbuke tulishapoteza haki ya Mungu, lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyetununua kwa haki, kwa damu yake tukapata hiyo haki. Kwa hiyo sasa tumepewa kitu ambacho tunastahili kuitunza kwa gharama yoyote, tusije tukaiuza tena kwa kutokuzitii sheria za Mungu, bali tuikumbatie hiyo haki, kwa sababu ndio kitambulisho kitakachokutambulisha mbele za Mungu. Ni ile damu ya Yesu, ni ile haki ulionunuliwa, kwamba sasa wewe sio mtumwa wa dhambi tena, bali umesamehewa dhambi. Na kama umesamehewa dhambi, wewe ni mwana. Na kama ni mwana, kama mwana ni mrithi pamoja na baba. Na kama ni mrithi, kuna wajibu unatakiwa kutenda kama mrithi na mwakilishi wa Mungu mahali popote ulipo. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Kama utahitaji maombi na maombezi, ushauri, unaweza ukatupigia katika namba ya 0788 85 95 85. Na Mungu wa mbinguni, au ukaweza kutufuatilia kwenye mitandao hiyo hiyo ya WhatsApp, hiyo namba iko WhatsApp, na utatufuatilia pia kwenye Facebook imeandikwa FDM Tanzania. Utaweza kutufuatilia au utabarikiwa kujifunza mambo mengi ya ufalme wa Mungu, na Mungu anataka ajidhihirishe kwako. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.